CCM kuna mzee anaitwa Stephen Wasira, ni makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Tumemtumia ujumbe mara kadhaa, hasa kwa siku ya jana, sisi kama BAVICHA, na naomba leo nitumie jukwaa hili kwa mara ya mwisho kumwambia mzee Wasira, kwa maneno mengine, zaidi ya 75% ya Watanzania wote wanamuita makamu mwenyekiti wa CCM Taifa babu. Awe makini kwenye kila analolisema, kwa sababu vijana wa taifa hili tunazo changamoto nyingi ambazo tunatamani kusikia sauti ya Chama cha Mapinduzi. Aache kutuambia kauli za kejeli na za kutufedhehesha. Tutamjibu, tutaonekanika tunamvunjia heshima mzee wa miaka 80. Takwimu zinaonesha kwenye taifa hili vijana zaidi ya milioni 1 kila mwaka wanaingia kwenye soko la ajira, lakini ni vijana wasiopungua, wasiozidi 40,000, 50,000 wanaopata ajira. Ni zaidi ya vijana 900,000 wanaingia kwenye soko la ajira na hawajui wanafanya kazi gani. Mzee Wasira, ukitaka vijana tukuelewe, zungumza tatizo la ajira kwa vijana wa taifa hili. Zungumza tatizo la ajira kwa vijana ambao wanasomeshwa kwa kodi za Watanzania, wanamaliza vyuo hawana kazi, wako mitaani, mnawaita tu maafisa usafirishaji. Zipo degree zinaendesha bodaboda. Hao bodaboda muwawekea hata utaratibu bora, mlipaswa kuwawekea hata bima za afya, ili bodaboda ukidondoka huo una uhakika wa kwenda kutibiwa hospitali bure. Halafu mnawakebei kwa kuwaita maafisa. Mzee Wasira, tuko kwenye taifa ambalo vijana hawana uhakika wa kwamba kesho wataamka salama. Mzee Wasira, tuambie soka yuko wapi? Hilo ndio tatizo la vijana. Mzee Wasira, vijana hatuna kazi. Vijana tukitaka kufanya shughuli yoyote, hata hiyo mikopo hatupati. Ikipatikanika michache, hata hapa Berege wanagawiwa wana CCM. Mnataka kutengeneza taifa la namna gani? Tunahitaji mikopo ili vijana waweze kujiajiri. Mzee Wasira, tuambieni, mmetoa mikopo kwa vijana wangapi? Hayo ndio mambo ambayo Mzee Wasira unapaswa kutujibu vijana wa taifa hili. Kwa hiyo sisi kama vijana wa Chadema tunalitumia jukwaa hili kumwambia mzee huyu na kuambia ndugu zetu wa CCM, kazi waliompa huyu mzee ni kubwa. Kuna siku atakuja kumeza maiki. Hebu mtafutieni jukumu zuri la kufanya huyo mzee. Hii kazi vijana wa taifa hili hatumuelewi, yaani swaga zake hatuzielewi. Mzee ana swaga za miaka ya 80, hawa vijana wa 2000 hawamuelewi kabisa. Sasa mkiendelea kukomaa naye, shauri yenu, na sisi tutaanza kushuka naye jumla jumla muda sio mrefu.